Kabla sijasema one or two, ningetaka nimjulishe wale maofisa wetu wa national government wale wameteuliwa na rais. Tuko na Waziri Alfred Mutua, mpigieni makofi. Tuko na Waziri Penina Malonza, mpigieni makofi. Tuko na Waziri Rebecca Miano, pigieni ye makofi. Tuko na waziri wetu wa Labor Florence Bore, mpigieni makofi. Tuko na waziri wetu ambaye ni National Security Advisor, mtoto wenu hapa Ukambani, Monica Juma, pigieni makofi. Tuko pia na PSS wetu, tuko na Veronica Dura wa gender, pigieni makofi. Tuko na PS Terry Baika katika ofisi yangu, pigieni makofi. Tuko na PS Jonathan Mweke wa sports kutoka pale Kitui, pigieni makofi. Tuko na PS Oleria Rono wa Parliamentary Affairs, pigieni makofi. Mheshimiwa Rais, sisi hatuna mambo mengi kwa sababu viongozi wetu wa dini wamesema kwa niaba yetu. Vile imesemekana na Deputy Governor, mimi ni mtu ya hapa, ni mwenyeji hapa Masaku, hapa juu chini hapa. Miaka mingi iliyopita nilikuwa nafundisha hapa kwa Dhanze Secondary School. Kama tumetoka form 6 tukingoja kwenda university, tulikuwa tunalipwa mshahara 1210 na ilikuwa pesa mingi. Tulikuwa tunanunua jeans, kinanda na tunaenda kucheza disco hapa Ngugani, na tunakaa na tukilipwa mwisho wa mwezi tunaenda Athi River pale disco Congress 45. Niko na marafiki hapa Mumbuni, niko na marafiki hapa Mtituni, niko na marafiki hapa Kithayoni, niko na marafiki hapa Miwani. Kwa hivyo sisi ni watu ya area hii, na kwa hivyo vile askofu alisema, rais tusaidie barabara ya kuunganisha Mlima Kenya na Ukambani, rais tusaidie. Hawa Wakamba hawa ni watu, sisi na hawa tunaongea lugha moja. They are indeed our cousins. Sijui ni wapi tulipoteana, na tungetaka hiyo barabara itengenezwe turudishe urafiki. And I can tell you, Your Excellency, this community is an honorable community. I lived here with them. Sijui ni wapi barabara ilipotea. They are an honorable community. Na lazima niambie nyinyi, wengine labda hataambia nyinyi. This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. You have been respected as a community because the Kamba nation from time immemorial ni watu ya kujenga, sio watu ya kubomoa. Ni watu ya kuunganisha mali, sio wa kuchoma mali, na sio watu ya kuharibu mali ya wenyewe na kuiba vitu ya wenyewe. So the decision you have made to refuse to follow that mzee whom you voted for, to go and destroy property and steal, is a decision that has brought honor to this community. Muendelee namna hiyo na pongezi. And Governor Wavinya, we want to salute you. The decision you have also made as the governor of Machakos is leadership. Because at the end of it all, Governor, you have a 5-year contract, social contract with the people of Machakos. Na hawa ndio mtaulizana maswali. Sasa wewe ukiwacha hii watu kuwafanyia kazi, utoe hii kitambaa mzuri uweke sufuria kwa kichwa, si watu wataaibika? Si gavana huyu amerembeka vizuri? Hebu imagine ametoa hii kitambaa mzuri ameweka sufuria kwa kichwa. So wewe gavana usijali, tunaona wanakukemea kwa mtandao, wanakuambia nini, don't worry. Kikwetu wanasema ile miti iko na matunda ndio natupiwa mawe na vijana. So, and governor, if they never talked about you, you are not doing anything. You have made the right decision. Na mimi kwa sababu tunaelewana, acha nikushauri, kaa karibu na huyu rais wetu.
Kaa karibu na huyu rais wetu. Hii maneno ya maji, mambo ya barabara, mambo ya title deed, kaa karibu na huyu rais. Be a wise girl. Kaa karibu na huyu rais na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo, si umeona ameelewa maneno tayari? Huyu anashika network haraka. Sasa nimeona viongozi wetu hapa wa dini, nimeona viongozi wa dini wakiudhika ya kwamba mlitupatia kura kidogo 20%. Hapana, hiyo kura si kidogo, hiyo kura ni mingi. Tulikuwa tumetoka 7%, 20.